Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika mwendelezo wa darasa zetu za elimu juu ya afya ya mama na mtoto. Katika mwendelezo wa darasa zetu leo tutazungumza kuhusiana na maandalizi ya kujifungua. Kwenye maandalizi ya kujifungua hapa tunatakiwa mama mjamzito ajiandae yeye mwenyewe binafsi na pia amwandalie mtoto ambaye anaenda kuzaliwa. Kwenye maandalizi ya mama, jambo la kwanza ni usafi. Kwa hiyo mama anatakiwa awe msafi kutokea kichwani mpaka kwenye kucha ya mguu wake. Kwa hiyo anatakiwa asuke nywele zake vizuri kama ni msukaji. Kama si msukaji, achane nywele zake vizuri. Anatakiwa akate makucha, tusiende na kucha wakati tunaenda kujifungua. Anatakiwa asafishe maeneo nyeti, kwenye makwapa kusafishwe, na pia kule njiani ambapo anatokea mtoto kwenye uke pia kunatakiwa kusafishwa. Kwa hiyo usafi ni jambo muhimu sana. Jambo la pili ni kuhusu usafiri. Mama mjamzito anatarajiwa kujifungua mimba inapotimia miezi 9. Kwa hiyo kama alikuwa anahudhuria kliniki, lazima anaandaliwa mnamo tarehe fulani, basi unategemewa kujifungua. Kwa hiyo anatakiwa aandae usafiri kabla ya hiyo tarehe au kabla ya hajapata uchungu. Anajua ameshaandaa usafiri wake, nikipata tu uchungu, yani ni rahisi kufikishwa hospitalini. Jambo la tatu, tunatakiwa tuandae pesa ya akiba. Na jambo jingine la nne, mama anatakiwa aandae mkoba wake kwa ajili ya kutunza vitu vyake ambavyo ataenda navyo maternity kwa ajili ya kujifungua. Kwa hiyo kwenye mkoba wake anatakiwa atunze nguo za kutosha za kujihifadhia, zikiwemo nguo za kuvaa pamoja na hizo za kujihifadhia baada ya kujifungua. Anatakiwa aweke nguo zake ambazo ziko huru kwa ajili ya kunyonyesha. Nguo ambazo atavaa mama mnyonyeshaji inatakiwa iwe aidha ina shingo kubwa au zipu mbele au ina vifungo kwa ajili ya kunyonyesha. Kwa ajili ya wakati wa kunyonyesha, akitoa lile titi linakuwa liko free na mtoto anaweza kunyonya vizuri. Kwenye maandalizi mengine ya mama, anatakiwa kama alishawahi kuchangia damu au ana ndugu yake ambaye tayari ameshachangia damu. Tukichangia damu tuna kawaida kupewa kadi za wanachama. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe ameshawahi kuchangia damu au ana ndugu yake ameshawahi kuchangia damu, basi aje na kadi yake. Ile itamsaidia wakati wa dharura. Ikitokea dharura amepoteza damu nyingi na anahitaji kuwekewa damu, basi ile kadi yake itampa kipaumbele cha kupata damu kwa wakati sahihi. Kwenye maandalizi mengine tunatakiwa tumwandalie mtoto mpya. Mtoto mpya tunatakiwa tumwandalie nguo za kumhifadhia. Nguo zenyewe kubwa tunamwambia mama aje na kanga mivao mitatu. Kanga ziwe nzuri. Hatusemi moja kwa moja mpya, tunasema kanga ziwe nzuri. Kwa sababu mtoto mgeni anakuja mpya, tusimfunike kanga ambazo sio nzuri. Kanga ziwe nzuri, mivao miwili, mitatu au matenge. Wengine wanapenda kutumia matenge. Kwa hiyo atakuja na matenge pisi 2 au 3. Tunatakiwa tuweke kofia ya mtoto na visoksi vya mtoto, tuweke wipes, baby wipes pamoja na diapers. Tumezoea kusema pampers, ndio hizo hizo diapers. Kwa hiyo tunaweka diapers pamoja na wipes. Pia kwenye maandalizi ya mtoto tunatakiwa tuweke kopo ya maziwa, nyonyo ndogo ya mtoto ya kunyonyea kwa sababu ya dharura. Hii kopo ya maziwa tunaweka kwa sababu ya dharura. Dharura zenyewe kubwa ni mbili. Mama anaenda kujifungua lakini anashindwa kujifungua mwenyewe, anaenda kuzaa kwa operation. Mama akijifungua kwa operation hataweza kunyonyesha mtoto wake mpaka yazidi masaa 3 mpaka 4, wengine mpaka 6. Kwa hiyo kwenye kipindi hichi mtoto anatakiwa aanzishiwe maziwa ya kopo. Kwa hiyo tunamwambia mama aeke maziwa ya kopo kama dharura. Na dharura nyingine ya pili ni kufariki kwa mama. Mama akifariki, mtoto yuko hai, anahitaji kuendelea kuishi na kula vizuri. Kwa hiyo maziwa yake pale yapo yanatengenezwa, mtoto anaendelea kunyonya huku na mambo mengine yanafuata. Kama hakujatokea hizi dharura, Mtoto anatakiwa anyonye ziwa la mama yake kwa miezi 6 bila kupewa chochote. Kwa maandalizi ya kujifungua, tukumbuke kwamba mama anatakiwa ajiandae yeye mwenyewe binafsi pamoja na mtoto wake mpya ambaye tunamtarajia. Kwa leo naomba tuishie hapa. Tusisahau kusubscribe YouTube channel yetu pamoja na kucomment, share and like. Kwa madarasa mengine, karibuni sana.